Sawa.
Iko sawa.
Yeah. Mwanzo kabisa ama kwanza kabisa namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umenikirimia katika utukufu wako. Najua kabisa ni mapenzi yako kuweza kulisema neno lako. Nawashukuru pia wale ambao wanatufuatilia, walio mbali, walio karibu. Kristo amewabariki sana, na hata wale ambao ni wa mahali hapa, Kristo amewabariki sana mnapozidi kujengwa katika hili neno la uzima. Walio mbali sana tunawapenda, tunawasalimu sana kabisa popote mlipo, kwamba Kristo amewabariki. Zidi kufuatilia ujumbe, zidi kufuatilia neno la neema, zidi kujengwa katika hili neno, zidi kudumu na kushare na wengine zaidi yote, kusubscribe na kuwashirikisha wenzenu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. So Kristo ametubariki sana. So somo letu leo ikiwa ni jioni, siku ya Thursday, ibada tu huwa tunakuwa nayo mahali hapa. So leo nataka tujifunze, tutasema ni part 1, alafu tutafanya part 2 next week. Leo ni part 1. Somo ambalo linasema kwa jina la Yesu ndio nini? Kwa jina la Yesu ndio nini? Kwa jina la Yesu ndio nini? Yeah. Tumezoeleka kusema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ndio nini? Ndio nini hicho? Haleluya.
Amen.
Kwenye mafundisho ya habari njema neema ya Mungu tunatackle kila kitu mpaka tuweke kila kitu sawa sawa ili muamini ajengwe na aweze kuwa mkamilifu katika huduma. Awe mtu ambaye anaweza akafunza wengine mambo yaliyo bora zaidi. So kwa jina la Yesu ndio nini? Ni fundisho nzuri, fuatilia mpaka mwisho na utajengwa sana. Imezoeleka kwa waamini na wasioamini kutamka kwa jina la Yesu. Kweli si kweli?
Kweli.
Kumezoeleka kwa waamini na wasioamini kutamka kwa jina la Yesu. Lakini ukimuuliza mtu kwamba kwa jina la Yesu ndio nini ama maanake nini, maelezo atakayokupa utashangaa sana, maana yatakuwa nje ya kila ambacho kinamaanisha kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ama watu wanahamaki kwamba Yesu, kila mara unasikia Yesu, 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 mambo ya ajabu. Watu wanahamaki Yesu kama mwitikio kwa hali fulani tatanishi, Kama mwitikio. Wanahamaki Yesu kama mwitikio kwa hali fulani tatanishi. Wengine hutamka kama msemo, wengine hutamka kama msemo au neno la kidini. Wengine wanatamka jina Yesu ama kwa Yesu, kwa jina la Yesu wanatamka kama neno la kidini ama katika kama msemo tu fulani, kama msemo wa kawaida. Na wengine wengine wanatamka kama yani jina wanatumia jina la Yesu kulaani, kukashifu. Wanasikia mtu anasema kwamba ushindwe kwa jina la Yesu. Sasa unashindwa kwa jina la Yesu ndio nini haswa? Ndio nini hiki? Maana unasikia ushindwe kwa jina la Yesu. Anaambia mwenzake kwa sababu amemkosea katika hali fulani. Jina la Yesu linapaswa liwe uhalisia kwa mwamini. Jina la Yesu linapaswa liwe uhalisia kwa mwamini. Mwamini hapaswi kutembea kwa mazoea ya kidini. Mwamini hapaswi kutembea kwa mazoea ya kidini au falsafa za ulimwengu kuhusu jina la Yesu. So mwamini, jina la Yesu linafaa liwe uhalisia kwake. Asitembee Kwa masuala ya kidini au falsafa za ulimwengu kuhusu jina la Yesu. Anapaswa kujua kwa uhakika kuna nini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Hebu sikia. Kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tu reason pamoja. Ukisikia maandiko, maana imesema mara mingi kwa jina la Yesu ama kwa jina la Yesu Kristo. So inamaanisha kwamba hizo herufi kwa jina la Yesu Kristo, hizo herufi sio jina lenyewe. Maanake kuna jina, maana kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kuna jina liko. Haleluya. Sio herufi, kuna jina lenyewe liko ambalo mwamini anahitaji kulijua. Haleluya.
Amen.
So mwamini anapaswa kujua kwa hakika kuna nini katika jina la Yesu. Neno jina linaweza kumaanisha utambulisho. Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza, neno jina linaweza kumaanisha utambulisho au nafasi. Haleluya.
Amen.
Neno jina linaweza kumaanisha utambulisho ama nafasi au mamlaka ya mtu. Haleluya.
Amen.
Neno jina linaweza kumaanisha nafasi, pia linaweza kumaanisha mamlaka ya mtu. Tunapokea wokovu katika jina hilo. Haleluya.
Amen.
Tunapokea wokovu katika jina hilo. Na kama tungekuwa tunapokea wokovu katika jina ambalo ni herufi, basi watu wote wangeokoka. Lakini kwa sababu kunalo jina ambalo sio herufi, ndio unakuta ni uamuzi wa mtu kuweza kuhubiriwa na kuonyeshwa hilo jina ni nini ili aje katika kuamini. So ni uamuzi wa mtu, ni uchaguzi wa mtu kuamini baada ya kuwa ameelezewa ama akatae. Haleluya.
Amen.
Tunapokea wokovu katika jina hilo. Haleluya.
Amen.
Hivyo tunapaswa kujua mamlaka tuliyo nayo katika jina ambalo kwalo tumeokolewa. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kujua mamlaka tuliyo nayo. Tunahitaji kujua kabisa, mwamini anahitaji kujua. Tunapaswa kujua mamlaka tuliyo nayo katika jina ambalo kwalo tumeokolewa. Wacha tuone kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya.
Amen.
Hamna jina lingine. Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na ukiendelea kusoma kwenye muktadha utakuta Petro alikuwa anazungumzia hilo jina, kufa, kufuka, kufa, kusikwa na kufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukiendelea kusoma kwenye muktadha kwa wakati wako, unaweza endelea kusoma 13, 14, 15, kuendelea. For example 13 anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Tunaona Yesu tayari amehusika. Maanake jina ambalo linazungumziwa hapa ni jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Si jina Yesu Kristo, ni jina la Yesu Kristo. Huyu anayeitwa Yesu Kristo aliyekuwa Mnazareti kule, ana jina lake. Unaona, ana jina lake. Ana jina lake, si herufi. Ana jina lake ambalo linahitaji kueleweka. John chapter 1 verse 12 anasema kwamba, John chapter 1 verse 12 anasema kwamba 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio nini? Jina lake. Sasa kama kulikuwa na mtu ama mwanadamu aliyekuwa anaitwa Yesu, Kule Uyahudini, huyo Yesu alikuwa na jina lake. Nafikiri nataka tuanze kuelewa hivi. Huyo Yesu Mnazareti alikuwa na jina. Alikuwa na jina. Haleluya.
Amen.
Maana anasema atakayelitia jina lake. So kama wangesema atakayesema Yesu ameokoka, atakayesema Yesu Kristo ameokoka, lakini anasema atakayelitia jina lake, maanake huyo Yesu ana jina lake. Haleluya.
Amen.
Ana jina lake. John chapter 20 verse 31. Inasemaje 20:31? Anasema hivi, anasema lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Hii bwana, ukisoma kwa makini, ona, hebu sikia. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Muamini kuwa Yesu, muamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. So ukisema Yesu ndiye Kristo, maana yake unazungumzia Yesu kama mwana wa Mungu. Na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. So huyo anayeitwa Yesu ndiye Kristo ama Yesu Kristo, mnafaa anasema na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. So huyo anaitwa Yesu Kristo analo jina ambalo ukiliamini unapata uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Huyo anaitwa Yesu Kristo analo jina ambalo ukiliamini unapata uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Romans chapter 10 verse 13. Warumi 10:13 anasemaje kwa haraka mno? Warumi 10:13 anasema kwamba kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. So huyu Bwana ana jina. So Bwana si jina lake, lakini ana jina. Haleluya.
Amen.
So tunaweza tukasema tunapoendelea tu tunaweza kuanza kuona picha. So jina Yesu lilikuwa linamtambulisha tu kwa wanadamu. So hilo jina ambalo ni herufi Yesu sio jina ambalo linapatiana wokovu. Hilo lilikuwa ni jina ambalo alitambulika kwa wanadamu kule Uyahudi. Kwa sababu kulikuwa na Yesu wengine. Kulikuwa pia na Yesu Yusto. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na Yesu wengine. Si yeye peke yake aliyeitwa Yesu. Kulikuwa na Yesu wengine. Lakini yeye huyu Yesu alikuwa na jina lake. Na hao wengine hawakuwa, sijui kama walikuwa na jina lao. So huyu Yesu alikuwa na jina ambalo kupitia hilo jina tunapata nini? Wokovu, ama tunaokolewa kwalo. Haleluya.
Amen.
Tunajifunza jina la Yesu ni nini sasa? Maana tunasema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huwa unamaanisha nini unaposema kwa jina la Yesu? Mwamini anafaa ajue. Haleluya. Maandiko hayo yote yanaonyesha wokovu ni katika hilo jina. Watu wanaokolewa kwa jina la Yesu. Ninaposema watu wanaokolewa kwa jina la Yesu, sina maana kwamba watu wanaokolewa kwa jina ambalo ni herufi kwamba Yesu Y E S U, si hilo. Haleluya.
Amen.
Huyo Yesu ana jina ambalo kwa hilo jina watu wanaokolewa kwalo. Haleluya.
Amen.
So watu wanaokolewa kwa jina la Yesu. So namna gani? Watu wanaokolewa namna gani kwa jina la Yesu? Watu wanaokolewa kwa kufa kwake, kuzikwa na kufufuka kwake kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Watu wanaokolewaje kwa jina la Yesu? Watu wanaokolewa kwa kufa kwake, kwa kuzikwa kwake, kwa kufufuka kwake kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
So ukitaka yule ambaye hajaokoka akitaka kuokoka, manake anafaa amini kwamba Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kwa ajili ya dhambi zako. Ilikuwa ni kwa ajili yako. So alikufa kwa ajili yako, alifufuka kwa ajili yako, na nini? Alikufa kwa ajili yako, akazikwa kwa ajili yako, akafufuka kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Hii ni sawa na kuamini katika mamlaka ya jina lake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jina la Yesu linabeba ujumla wa utu wake. Narudia. Kwa hivyo jina la Yesu linabeba ujumla wa utu wake uliodhihirishwa katika kazi yake, yani kufa, kuzikwa pamoja na kufufuka kwake na kisha kuketishwa kwake. So hakufufuka akabaki kwamba amefufuka, alifufuka na akaketishwa. Haleluya.
Amen.
So anayeamini katika haya anakuwa ameokolewa. Anakuwa ameokolewa. So katika Injili nne, Injili nne manake ni kutoka Mathayo mpaka kitabu cha Yohana. Kabla ya kufa kwa Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka kwa jina lake. Haleluya.
Amen.
Haya ni mamlaka ya namna gani? Ona, Yesu kabla hajakufa alipokuwa na watuma wanafunzi aliwapa nini? Mamlaka kwa jina lake. Swali, haya yalikuwa mamlaka gani? Maana halikuwa haja, tumesema jina la Yesu linaonekana katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. So kufufuka kwa Yesu Kristo ndio walioamini wameamini katika jina lake na wamepokea wokovu. So kabla Yesu hajakufa tunaona akiwapa wanafunzi mamlaka. So haya ni mamlaka gani? Yesu alikuwa hajakufa na kufufuka. Je, ni mamlaka ya muamini leo? So mamlaka ambayo Yesu aliwapa wanafunzi kabla ya kufa na mamlaka ambayo wanafunzi walipokea baada ya Yesu kufufuka. Je, ni mamlaka tofauti ama ni mamlaka sawa? Hayo mamlaka ambayo alipatia wanafunzi kabla hajakufa, kuzikwa na kufufuka ndio mamlaka ambayo muamini anayo leo. Is a question. Hallelujah.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Luka 9. Luka 9:1 mpaka 2. Tuone. Tuone hapo. Anasemaje? Anasema hivi. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Tunatambua Yesu alikuwa hajaenda msalabani. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupooza wagonjwa. Haleluya.
Amen.
So hiyo kazi walikuwa watafanya, anasema akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. So aliwapa uwezo na mamlaka. Aliwapa uwezo na mamlaka juu ya pepo na kuponya magonjwa. Haleluya.
Amen.
Hapa tena tuangalie Luke 10:19. Luke 10:19 anasema hivi: tazama nimewapa amri ya kukanyaka nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Amri hapa ni jina mamlaka. Haleluya. Amri hapa ni mamlaka bado. Kwamba nafaa nisomeke, tazama nimewapa mamlaka juu mamlaka juu ya kukanyaka nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sasa tumeona mamlaka iliyotolewa katika Injili nne ni nguvu ya wakili. Hapo tuwe makini, maana hiki ndio kitu watu hawajawahi fahamu. Kuna tofauti ya mamlaka ambayo Yesu amewapa wanafunzi wake kabla hajaenda msalabani, na kuna tofauti ya mamlaka ambayo wanafunzi walipokea baada ya kuwa Kristo amefufuka kwa kuamini Injili. Haleluya.
Amen.
So mamlaka ambayo Yesu alitoa kabla hajakufa yanaitwa nguvu ya uwakili ama nguvu ya wakili, ambayo inamaanisha kutenda kwa niaba ama kutenda kwa nafasi ya mwingine. Nataka tuelewe kabisa kwa makini. Mamlaka ambayo Yesu aliwapa wanafunzi kabla ya kufa na kufufuka, mamlaka yale Yanaitwa nguvu ya wakili. Unajua wakili, nguvu ya wakili. Na inamaanisha kwamba, inamaanisha kutenda kwa niaba ama kwa nafasi ya mtu mwingine. Unatenda kwa niaba ya mwingine ama kwa nafasi ya mwingine. Tunaita kwa Kizungu the power of attorney general. Inaitwa kwa Kizungu the power of attorney general. Yaani unatendea kazi kwa nia, unapewa nguvu na unatenda kwa niaba, unafanya kazi kwa niaba ya mtu fulani, unafanya kazi kwa nafasi ya mtu fulani. Haleluya. Katika vitabu vya Injili au kabla Yesu hajaenda msalabani na kufufuka, wanafunzi walipewa mamlaka ya namna hii, walikaimishwa, walipewa mamlaka ya, yani walikaimishwa. Yani ni kitu ambacho unapewa kwa muda. Haleluya. Ni kitu ambacho unapewa kwa muda, ni kitu ambacho unapewa kufanya kwa ajili ya si cha kwako, unafanya kwa ajili ya mtu mwingine. Ni kama nikutume mahali wewe uniakilishe. So wewe utazungumza kama mimi. Watakuheshimu kwa sababu yangu, si kwa sababu yako. Unaona? Unaelewa? Wewe nimekutuma uniakilishe. So umeenda kwa jina langu. So heshima utakayopata ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu yangu. Ni kwa sababu yangu. Sifa zitakazotolewa hazitakuwa zako. Zitakuwa ni sifa ambazo zinakuja wapi? Kwangu mimi mwenye jina. Haleluya. Maana umeenda kwa jina langu, si lako. So walikaimishwa. Maanake ni kwamba ni kutoa haki ya mtu na kumpa mwingine kuitumia kwa niaba yake, sio yake. Yaani unatoa haki ya mtu na unampa mtu mwingine aitumie kwa niaba ya mwenye mamlaka. Haleluya. Si kwa niaba yake, lakini anaitumia kwa niaba ya mwingine, na hivyo mwenye mamlaka anawajibika kwa vyote vitakavyotokea. Sasa nimekutuma. Unaona ndugu Robert, nimekutuma. Tumesema unatoa haki ya mtu na unampa mtu nani mwingine kuitumia kwa niaba yake, kwa niaba ya aliyekutuma, sio ya kwako. Lakini anayetumia nini lakini anaitumia kwa niaba ya mwingine, na hivyo mwenye mamlaka atawajibika kwa vyote vitakavyotokea. Nimekutuma uniakilishe. So madhara yatakayofanyika kule, chochote kitakachofanyika kule, si wewe utakarimika, ni mimi mwenyewe nitakarimika. Si unapata? Yeah. Ni mwenye mamlaka atakarimika. Wewe umepewa kuwakilisha kama wakili. Niwape story rahisi tu. Wakati kunakuwa na kesi kwenye koti, si mwenye ameshtakiwa na mwenye ameshtaki wanakuwa na wakili, si ni kweli? So wakili anazungumza, anapewa nguvu. Yeye mwenyewe ana nguvu, lakini amepewa nguvu na mwenye amefanya nini? Amemtuma. Sasa wakili akienda ashindwe, yeye ndiye atakarimika, yeye ndiye ataadhibiwa, ama ni aliyemtuma? Imeanza kueleweka? Sinaeleweka. Aliyetumana ndiye atakayekarimika kwa lolote litakayofanya nini? Litakalotokea. Hawa hawakuwa na roho ya Mungu ndani yao. Wanafunzi kabla Yesu hajaenda msalabani kufa na kuzikwa na kufufuka, hawakuwa na roho ya Mungu ndani yao.
Hawakuwa na ufalme wa Mungu ndani yao. Haleluya.
Amen.
Hawakuwa na mamlaka katika asili yao. Hawakuwa na mamlaka katika asili yao. Hivyo walikaimishwa. Walikaimishwa, walikuwa kama wakili, waliakilisha. Hii ni tofauti na kile kilichopewa waamini katika ufufuo wa Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu hairejei herufi YESU, Yesu. Pia sio kwa ajili ya shughuli za kijinga zisizo takatifu na za Mungu. Yesu aliweka bayana mamlaka hiyo ni kwa ajili ya nini? Angalia mamlaka katika jina la Yesu baada ya ufufuo. Kitabu cha Mark 16:15-17. Tuone baada ya Yesu kufufuka mamlaka ambayo yanazungumziwa pale ni yapi? 16:15-17 anasema 15, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Tunaona anasema enendeni baada ya Yesu kufufuka, baada ya kukaa nao 40 days. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Alafu anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, kwa jina langu. Yesu katika ufufuo wake alielekeza wanafunzi wake kuhubiri injili kwa watu ili waamini na kuokolewa, na pia akaongelea mamlaka aliyokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Kila mwamini, kila anayeamini kwa jina lake anapata nini? Wokovu. Chenye tumesoma kwenye Mark chapter 16 15 to 17 ni kile ambacho amekisema kwenye Matthew chapter 20 verse 18. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Haleluya.
Amen.
Yeah. Kwa sababu nimesema alizungumzia kuhusu mamlaka yake. Katika mstari huo hapo juu nini? Na hata ule wa Mathayo 28:18, Yesu baada ya ufufuo hasemi tena nimewapa mamlaka. Hilo linafaa liingia akilini. Yesu alipofufuka hakuna mahali alitamka kwamba ninawapa mamlaka na watuma nawapa mamlaka. Hapana, hakusema hivyo. Hakusema hivyo. Yeye amesema nimepewa. Alafu anasema nendeni. Haleluya. Hasemi ninawapa. Kwenye kabla ya kwenda msalabani alisema nawapa. Wakati amefufuka hasemi tena nawapa. Nafikiri imeeleweka. Kama kabla ya ufufuo, hii ni kwa sababu katika ufufuo mwamini ana utambulisho mmoja na Kristo. Kwa nini Yesu hakusema ninawapa mamlaka alipofufuka, bali alisema nawatuma mkahubiri Injili? Ni kwa sababu katika ufufuo wa Yesu Kristo mwamini ana utambulisho mmoja na Kristo. Alicho nacho Kristo ndicho alicho nacho mwamini. Haleluya. Yaani wakati Kristo alifufuka, wote waliompokea, wote waliomwamini walipokea asili ya Kristo. So alicho nacho Kristo, hicho ndicho na wewe ulipokea katika ufufuo wa Kristo kwa kuamini. So nafasi ya Kristo ni nafasi ya muamini. Haleluya.
Amen.
Hebu nikuulize ndugu, ama wacha nitumie ila. Nimekutuma, enda kwa jina langu. Kwa sababu mimi niko juu kwa cheo, wewe uko chini. Haleluya. Wewe hujafikia cheo ambacho mimi ninacho. Mimi nina Roho Mtakatifu ndani yangu, wewe hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini nataka, kwa sababu hakuna mtu mwingine na sijafikia mahali pa mimi kukupa kile nilicho nacho, so ninakupa nafasi kiasi, yani nakupa Mamlaka na kutuma kwa jina langu, nakwambia nimekupa haya mamlaka, uende uwakilishe, uende ufanye hivi, uende ufanye hivi, lakini utafanya kwa jina langu. Lakini wakati ambapo utafikia mahali, ukuja kufikia mahali ambapo ni cheo ambacho mimi niko. So tutakaa kwenye ofisi moja. Wakati umekaa kwenye ofisi moja, sasa nasemaje? Si nimekupa, nasema hata wewe unaweza enda, si ni kweli? Nenda sasa. Maana uko kama mimi. Nilicho nacho ndicho ulicho nacho. Sasa unaweza ukaenda kuwaongoza wengine. Unaweza uende ukawasupervise wengine. Ni mambo ambayo yanafanyika hata makanisani. Wakati utafikia level ya kuanza kufundisha, ufanyike kuwa mtumishi wa kufundisha injili ya Mungu, ufikie viwango vya kuwa mchungaji. Unatumwa, unaambiwa fanya hii, unaambiwa fanya hii, unaambiwa fanya hii, mpaka uelezewe cha kufanya. Lakini wakati utakuwa kwa bidii, utasoma neno la Mungu, utakuwa mtu mkamilifu kwa bidii, kwa kuwa mkamilifu, yani ukuwe mtu ambaye ni bora katika huduma. Sasa utakapofikia viwango, yani mpaka una uwezo wa kubeba majukumu ya huduma, una uwezo wa kubeba huduma, kuwahudumia watakatifu na kuwasimamia watakatifu. Sasa hutasikia nikikwambia fanya hii, fanya hii, hapana. Unajua cha kufanya. Haleluya. Maana kile ninachokifanya unahitaji kukifanya pasipo mimi kukuambia. Haleluya. Kwa sababu ndio ufikie penye niko, maana yake kwamba umejifunza maelekezo kutoka kwangu, umejifunza vile mimi huwa nafanya. Nimekufundisha vya kutosha. Sasa umeelimika. Sasa unaweza ukafanya na wewe. Haleluya. Sasa hautangojea mpaka niseme, utafanya hata kabla sijasema. Maana unajua ni kawaida yako, ni maisha yako na ni wajibu wako kufanya. Haleluya. Ndio sababu ukingojea Yesu akwambia uponye, utangojea miaka mingi. Amesema tayari, ndeni mkahubiri Injili, ndeni mkawaponye. Haleluya. Alipofufuka hasemi na wapa mamlaka, lakini anasema nendeni. Haleluya. Nendeni mkahubiri. Ukingojea Yesu akufundishe namna ya kutunza bibi, unangojea Yesu akwambie sasa umefikia wakati wa kuoa. Bwana, utaombanga tu kwa miaka mingi. Kuna vitu ambavyo utangojea sana uambiwe na Roho Mtakatifu, hautaambiwa. Maana tayari mambo haya yote yako katika, yameelekezwa katika neno la Mungu lililoandikwa. Haya maelekezo yako. So unahitaji kuweka bidii. Ndio sababu tunashauri kwamba watu wakaweza kujifunza neno la Mungu kwa bidii, kwa sababu hili neno la Mungu limebeba maisha yetu. Ati unangojea Roho Mtakatifu akwambie mpende mke wako. Wewe hujasoma Paulo akisema kwamba mwanaume ampende mke wake? Si umesoma? Sasa unangojea Roho tena akwambie wewe mpende mke wako, atipenda watoto wako. Na neno linasemaje? Wewe umekaa na mtu alafu unangojea Roho ataniambia muombee huyo ndio apone. Wewe una wajibu wako kumuombea mgonjwa. Haleluya. Mamlaka ya Kristo ni mamlaka ya muamini. Hivyo mamlaka pata ya ufufuo sio tena ya kukaimishwa au power of attorney, bali ni ya asili na uzao wa muamini, au ni katika utambulisho mmoja na Kristo. Haleluya. Tumeketishwa na Kristo, pale halipo ndipo tulipo. Angalia hii Ephesians chapter 2 verse 6. Uone alipo Kristo, hapo ndipo muamini alipo. So kile ambacho Kristo anaweza kufanya, wewe unaweza kukifanya. Anasema hivi, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. So ni wapi Yesu ameketi? Ni wapi Yesu ameketi? Wakolosai 3. Tuone Yesu ameketi wapi. Maana penye Yesu ameketi ndio mahali sisi tumeketi kama waamini. So Yesu ameketi wapi? Maandiko itatujibu yenyewe. Wakolosai 3:1. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. So Kristo ako wapi? Juu. Wapi? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. So Kristo ako juu sana, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, mkono wa kuume wa Mungu, wa Mungu Baba. So Mungu nini? Yesu amekaa katika sehemu au nafasi ya mamlaka. Yesu amekaa katika sehemu ambayo ni nafasi ama mamlaka. Haleluya. So hiyo nafasi ambayo Yesu amekaa, hapo ndio mwamini amekaa. Uko na simu nisaidie ama? Nakujua sawa. Sawa. Nafasi ya Yesu ndio nafasi ya mwamini. Mamlaka ya mwamini ya Yesu ndio mamlaka ya nani? Ya mwamini. Alikoketi Kristo, hapo ndipo mwamini na ameketi. Haleluya. Na hapa ndipo mwamini ameketishwa. So juu sana kupita falme na mamlaka. Tuna utambulisho mmoja na Kristo. Umiliki wake ni umiliki wetu. Vyote alifanya ni kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Wacha tuangalie Waefeso 1. Tuone kwamba Yesu alifanya kwa ajili ya kanisa. Efeso 1:19 mpaka 23 anasema na upora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, na kati ya utendaji wa nguvu za ulimwengu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko, unaona, juu sana. Yaani mwamini amekaa, hata yeye amekaa juu sana kuliko ufalme, usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. So kanisa ndio mwili wa Kristo, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. So anasema 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. So kanisa, miguu ni lugha ya picha kuongelea kanisa. Haleluya. Miguu ni lugha ya picha kuongelea kanisa. So kanisa inaongelewa kama miguu ya Kristo. Miguu ya Kristo ni kanisa. So miguu ni lugha ya picha kuongelea kanisa ambalo ni mwili wa nani? Wa Kristo. So kuomba kwamba Baba twasongea chini ya miguu yako, Baba twasongea. Wewe unakuwa umekosa ufahamu. Miguu ni lugha ya picha kuongelea kanisa. Sasa utasongeaje? Tayari wewe ni kiungo cha mwili huo, mkiwa pamoja ni kanisa. Sasa utasongeaje kwenye miguu yake ambalo ni kanisa? Na tayari wewe ndio mmoja unaotengeneza nini? Kanisa kama kiungo. Haleluya. So huwezi simba papa nasongea miguuni mwako, na kuwa tu umekosa ufahamu wa neno la Mungu. So nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu ndiyo hiyo hiyo inakaa ndani ya mwamini. Nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu, hiyo ndiyo nguvu inayokaa ndani, ni nguvu ile ile inayokaa ndani ya mwamini. Kwa lugha nyingine, mamlaka na uwezo wote wa Mungu unakaa ndani ya mwamini. Sasa unaona mwamini ni mtu si wa kawaida. Mtu aliye na nguvu duniani ni mwamini. Haleluya. Mwamini amesaliwa katika mamlaka. Mwamini amesaliwa katika mamlaka. Ameketishwa katika mamlaka. Ni makosa kumfundisha mwamini kuomba au kuponya kwa jina la Mungu wa nabii fulani au mchungaji fulani. Ni vibaya. Haleluya. Si jambo nzuri kumfundisha mwamini kuomba kwa jina la nabii fulani, ama mwamini aombe kwa jina la mchungaji wake, ama kwa jina yaani kwa jina la Mungu wa nabii fulani, ama kwa jina la Mungu wa mchungaji wake ama mchungaji fulani. Ni makosa. Kila mwamini ana mamlaka. Haleluya. Sawa, kila mwamini ana mamlaka sawa katika Kristo. Yaani wote walioamini Injili wote wana mamlaka sawa katika Kristo. Mchungaji ameamini Injili na pia ameamini Injili, mwamini ameamini Injili, wote ni waamini, maanake wana mamlaka sawa katika Kristo. Haleluya. Mwamini ana jina la Yesu, amesaliwa kwa jina hilo, anaweza kuponya wagonjwa, Anaweza kutoa madhaifu kwa jina lake Yesu. Anaweza hata akatoa mapepo kwa hilo jina. Hakuna mwamini au mchungaji ana haki kubwa kwa hilo jina. Hakuna mwamini au mchungaji au nabii aliye na haki kubwa kwa hilo jina. Wote tuna haki sawa. Ndio sababu haki tuliyo nayo katika hilo jina ni haki ambayo haiongezeki, ni haki ambayo haipunguki, ni haki ambayo hatofanyeje, huwezi ukaongeza iwe zaidi au ukafanya nini ukapunguza ikawa kidogo, haiwezekani. Haki ni sawa na imekaa pale. Ni muhimu kufahamu hilo. Ukiwa huna maarifa ya utambulisho wako katika Kristo, basi unaweza kudhani mitume na manabii wana haki zaidi katika jina la Yesu au wana mamlaka zaidi katika jina la Yesu. Hapana. Mitume hawakuwa na haki zaidi, hawakuwa na mamlaka zaidi. Mitume pamoja nasi tumenyweshwa roho mmoja, tumepokea haki moja. Haki waliokuwa nayo mitume akina Paulo, hiyo ndiyo haki tulio nayo. Kila ambacho walifanya na sisi tunaweza kukifanya leo. Haleluya.
Amen.
Yeah. Jina la Yesu lina utawala wa uhakika na mamlaka kuu. Usisahau kuwa jina la Yesu siyo herufi. Hilo usisahau. Tunapozungumzia jina la Yesu hatuzungumzii herufi ya YESU. Iko katika kuongelea utambulisho wa Yesu, nafasi yake na mamlaka yake kama matokeo ya yote aliyofanya katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, vyote ikiwa ni kwa ajili yako muamini, ili alicho nacho kiwe chako, ili uwe mrithi pamoja naye. Ametufuta katika klasi yake, ametufuta katika nafasi yake, ametufuta katika mamlaka yake. Tumeshirikishwa tabia ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Hivyo ni tofauti na mwanafunzi wa Yesu katika vitabu vya Injili. Hii ni tofauti. Hii ni tofauti na wanafunzi wa Yesu katika vitabu vya Injili. Sisi tuna roho ya Mungu, wao hawakuwa wameokolewa bado, kwa kuwa wokovu na kuachiliwa kwa roho ya Mungu ama ufalme wa Mungu ndani ya watu ni baada ya ufufuo wake. Baada ya ufufuo wa Kristo ndio ufalme uliachiliwa, ndio roho aliachiliwa. Haleluya! Ndio hilo jina liliachiliwa. Mamlaka ya mwamini baada ya ufufuo ni tofauti na mamlaka ya wanafunzi kabla ya ufufuo. Hilo lieleweke hivyo. Tunaweza kufanya matai, to lay a claims kwa jina lake. Wacha tuone John chapter 14, 12 to 14. John 14, John chapter 14, 12 to 14 anasema hivi. 12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo mimi mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Haleluya. Iko wazi. Sitaki kuelezea zaidi ya pale, maana iko wazi. Anasema anayeniamini atafanya kazi ambazo mimi nasifanya na atafanya zaidi. Anaposema wewe utafanya zaidi yake, haina maana kwamba utafufua. Yesu alifufua, wewe ukifufua hujafanya zaidi. Haina maana utafufua watu wengi. Ana maana kwamba yeye akiwa kwenye mwili hakuwa na uwezo wa kupatiana wokovu, hakuwa na uwezo wa kuokoa roho za wanadamu. Ili lazimu mpaka atakapokufa, asikwe, afufuke. So anasema atakayeniamini, maanake ni katika ufufuo wake Atakaye niamini. Maanake wewe ndiye utakayehubiria watu ili wapate kuamini. So wewe utawafufua watu. Yeye Yesu aliwafufua watu katika mwili, lakini wewe utafufua watu kutoka mauti ya kiroho. Wale ambao hawana injili wamekufa kiroho. So utakuwa unawafufua. So ufufuo halisi ni ule wa kuhubiri injili watu waokoke. Kufufua mtu katika mwili ni kivuli cha kuhubiri injili, ni kivuli cha ufufuo halisi. Unaweza kufufua mtu ambaye hajaokoka, akaamuka, akafanya nini? Akakataa kuokoka, akaenda jehanamu. Unaweza ukafufua mtu lakini baadaye hatakufa. Lakini ufufuo halisi ni wakati unahubiri injili na watu wanaamini injili, wanafanywa hai. Anasema tulifufuliwa pamoja naye. Tulikuwa tumekufa, haleluya, kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Lakini tulipoisikia injili, tukaiamini, tukafufuliwa, tukaketishwa pamoja naye, tukatiwa uzima. So tunaishi milele katika ulimwengu wa roho. Hakuna siku tena utakosa uzima, hakuna siku utakufa tena. Umefufuliwa ni milele, haleluya. Hata licha kuwa mwili huu utatoweka, huu mwili utakufa, lakini katika roho hautawahi kosa uzima. Roho yako haitapatwa na mauti hata kamwe. Haleluya. Wewe ni milele na milele, maana umepokea roho ya milele. Tazama kwamba amesema ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, na hii ina kitu cha kufanya na kufunja kasi za Ibilisi katika muktadha wa andiko hilo. Kila ambacho Kristo alifanya wewe unafanya zaidi. Haleluya. Yeah. Utavunja kasi za Ibilisi, yani utavunja kasi za Ibilisi kwa namna kwamba unapohubiri Injili, Ibilisi anakaa ndani ya mioyo ya wasioamini. Maanake unapohubiri Injili, Ibilisi kazi zake zinashindwa. Anaachilia huyo mtu anapoamini Injili, Ibilisi anakosa nafasi. Haleluya. Anakosa mahali pa kukaa. Mark chapter 16, turudie kusoma. Mark chapter 16, 17 mpaka 18. 16, aniaminia na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Haleluya. Nahitaji kufanya hivyo. Tunaweza kufanya matai kwa mateso ya kipepo au uonesi wa kipepo, kwamba kikomo, tunaweka kikomo. Mtu anateswa na mapepo, anateswa na magonjwa, unasema leo ni kikomo cha kuteswa, leo ni kikomo cha magonjwa. Haleluya. Tunafanya matai. Hilo jina lina kazi ya kufanya. Tunaweza kutoa mapepo na kuponya magonjwa kwa jina lake. Hilo unaweza na kulifanya wewe hapo, unaweza. Haleluya. Haleluya. So tunaweza tukaona huruma za Mungu, tunaweza tukaona huruma za Mungu kwa watu wanaoonewa na kusumbuliwa. Tuwaponye magonjwa na kila aina ya udhaifu kwa jina la Yesu. So tunaweza tukawaonea watu huruma kama vile Mungu anavyowaonea huruma, maana tunazo huruma za Mungu ndani yetu. Usikae kama mwamini useless. Huduma hizi na mamlaka haya ni kwa kila mwamini. Utakuwa mtiifu kama utachukua hatua na kutendea kazi mamlaka yako kuwa baraka kwa kanisa na ulimwengu. Haleluya. Toka nje, fanya uinjili, fanya ushuhudiaji. Mhubiri Kristo. Haleluya. Mhubiri Kristo. Huku ishara na miujiza vikiambatana na wewe. Hakuna mashaka katika hilo jina. Wewe toka katika utendaji na Baba atakushangaza kwa kile ameweka ndani yako. Wakati unaenda bila shaka, yani hauna doubt, Unawaombea, unahubiri Injili, unafanya uinjilisti, utaona Baba akitenda. Yaani unaweza kuwa unafikiria huna kitu cha thamani, lakini wakati unakifanyishia kazi unashangaa, kumbe nina uwezo, kumbe nina nguvu ndani yangu. Naona mapepo inatii, watu wanatii kila ambacho kiko ndani yangu, mpaka wanajisalimisha katika Injili. Haleluya. Unakutana wagonjwa na watundika mikono na waombea, unaona wanapata afya. Haleluya. Mwamini anapaswa aombe kwa jina lake Yesu. Haleluya. John chapter 16. Hebu finya hapo hiyo simu nione ni saa ngapi. John chapter 16 23 to 24. Hata ukifinya tu hapo katikati itawaka. Okay, sawa. Tuone kama tutamaliza, sijui itakuwa. John chapter 16. John chapter 16. Nitasoma 23 na 24. Anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Haleluya. Hapa ilikuwa inarejea kwa kile tutakachopokea katika maombi wakati tunapoomba. Katika kitabu cha Matendo vitu vilifanyika na mitume na waamini kwa jina la Yesu. Kuna mambo yalifanyika kupitia mitume pamoja na waamini waliokuweko kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume 3 pia tuangalie kwa haraka mno. Matendo ya Mitume 3. Kufungua Biblia ni balaa. Matendo ya Mitume 3:5 mpaka 7. Anasema hivi, 5 mpaka 7. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Hii ni story ya yule mlemavu kwenye mlango mzuri. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Haleluya. Anasema simama uende. Mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Haleluya. Tuangalie pia, unaona hiyo ni miujiza zinafanyika kupitia hilo jina. Anasema kwa jina lake. Matendo ya Mitume 10:38, 10:38. Anasema kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. So Yesu alishuhudia hili katika ripoti ya Luka 4, tuone Luka 4:18 pia. Yesu alishuhudia habari hizi, alishuhudia, maana ni nukuu. Alishuhudia 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru walioteswa. So ni nukuu kutoka pale. Hapa alinukuu na kueleza kutoka kitabu cha Isaya. Yani mwandishi wa Matendo aliyeandika Matendo ya Mitume 10:38 anaongelea, anasema Yesu alienda huko na huko akifanya, na tunaona Yesu alikuwa amesema mambo hayo, ametangaza mwenyewe kwenye Luke chapter 4:18, na Luke chapter 4:18 ni nukuu kutoka kwa Isaya 60, Isaya 61:1 mpaka 2. Ukisoma Isaya alitabiri, waje tusome kwa ajili ya usalama kwa yule ambaye ana Biblia popote alipo, utakuwa salama kabisa. Isaya 61 1 mpaka 2. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwakanga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kuangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya faraja badala ya maombolezi, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki, iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. So ni nukuu kutoka kwa Isaya. Jina lake limetukuzwa. Haleluya. Jina la Yesu limetukuzwa. So kuna mtazamo mwamini anapaswa kuwa nao kuhusu hili jina. First John chapter 5. First John chapter 5. Iko wapi? First John chapter 5. First John chapter 5. Tutasoma Yohana wa kwanza 13, Yohana wa kwanza 5:13 mpaka 14. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. So wanaoliamini jina la mwana wa Mungu wana uzima wa milele. Jina la mwana wa Mungu ni nini? Kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Ni kazi timilifu aliyoifanya Kristo. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake hutusikia. Nafikiri tumeshaisema haifai kuwa hivyo. Cha tuendelee. So mwamini anapaswa kujenga ujasiri katika hilo jina. Ujasiri huu utakuja tu kwa maarifa. Haleluya. Pasipo maarifa utatembea katika mashaka na hofu. Utatembea ukiwa dhaifu katika utendaji kwa hilo jina. Yaani unalo jina lakini huwezi ukafanya chochote. Una hofu itafanyika ama haitafanyika. Njia nzuri ya kufanya hivi ni kujifunza na kusoma shuhuda za jina la Yesu kutoka kwenye maandiko. So unasoma vile mitume walivyofanya, walivyotumia jina la Yesu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, zile ishara na nini na nini na nini bila zilivyofanyika, jichenge pale. Ona hilo jina lilipokuwa linafanya kazi pasipo kupatisha. So unajifunza katika hizo shuhuda. So ni kutembea ukitumia mamlaka yako kila siku. Mwamini anafaa atembee akitumia hayo mamlaka kila siku katika hilo jina. Mwamini anapaswa kuwa na mtizamo wa kutokuwa na upuuzi kwa wale wanaolizungumzia jina katika namna ya kijinga. Mwamini anapaswa kuwa na mtizamo wa kutokuwa na upuuzi. Maana kuna watu ambao wanazungumzia jina la Yesu kwa kijinga. Wewe hufai kuungana na wao na kuwasupport. Unafaa usimame tofauti, maana wewe ni tofauti. So jina ni takatifu. Jina la Yesu ni takatifu na linapaswa lichukuliwe kwa heshima. Heshima. Jina ni uwakilishi wa utu wake wa Yesu na kazi yake. So ni takatifu kwetu. Ni jina takatifu kwetu. Tunasifu na kuliungama jina lake. Nyimbo zetu zinapaswa siungame alichokifanya kwa ajili yetu. Maana alichokifanya kwa ajili yetu ndio tunaliita jina lake. So nyimbo zetu zinapaswa siungame alichokifanya kwa ajili yetu. Naam, jina lake. Tunakiri na kusifu kazi yake. Haleluya. Hebrews chapter 13:15, tuone hapa kitu. So nyimbo zinafaa zitokee kwenye kazi aliyoifanya Kristo. Si nyimbo zingine zinaimbwa mpaka hata unastuka, unashangaa uko nchi gani. Hebrews chapter 13 verse 15 anasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Hapa tunaona anazungumzia sifa. Tumpe Bwana dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo. Unaona mambo ambayo tunayatamka kwenye vinywa vyetu. Tuimbe nyimbo za sifa ambazo zinaungama, anasema midomo iliungamayo jina lake.
So mitomo yetu inafaa iliungame, nyimbo zetu za sifa ziliungame jina lake. Jina lake nini? Kazi timilifu ya nani? Ya Yesu Kristo. So ukiimba wimbo ambao hautokani na kile Kristo alifanya, unakuwa unaimba mambo yako wewe mwenyewe. Mwamini anapaswa aimbe zaidi kuhusu jina, asungumze zaidi. Ninaposema aimbe zaidi kuhusu jina, si kuanza kuimba jina la Yesu, jina la Yesu. Simaanishi uimbe hivyo ndio useme uimbe zaidi kuhusu hilo jina. Kuimba jina la Yesu, jina la Yesu, jina si makosa, lakini unafaa uimbe ukiwa na ufahamu wa kile alichokifanya. Si unaposema jina la Yesu ufikirie unasema hilo herufi ndio jina. Unafaa uwe na ufahamu kwamba ni kazi timilifu aliyoifanya, na kupitia hiyo kazi mimi nimeokolewa kwayo. Haleluya. Sasa kuimba hivyo ni sawa, lakini uwe na ufahamu unachokiimba. Unafaa usungumze zaidi kuhusu jina. Usungumze matendo makuu kwa jina. Yote katika kufa, kusikwa na kufufuka, kisha kuketishwa kwake na matokeo yake. Yaani unazungumza kuhusu mauti ya Kristo, kusikwa kwake, kufufuka kwake pamoja na kutukuzwa. Manake ni baada ya kufufuka ni nini alichokifanya. Sasa unazungumza matendo makuu ambayo Kristo amefanya baada ya kuwa amefufuka. Alipofufuka ametukirimia Roho Mtakatifu, ametupa upendo, ametupa furaha. Haleluya. Ametupa uvumilivu. Alipofufuka ametufanya kuwa wanawake, yani wana wa Mungu. Ametufanya kuitwa nyumba ama hekalu la Mungu. Haleluya. Kazi aliyoifanya, ametusamehe, ametuokoa, ametusafisha. Hey, unatamka, unaimba sifa, unaimba nyimbo kutokea pale. Je, so swali langu, je, wewe unaimba nyimbo gani? Jina la Yesu ni mamlaka ya mwamini, ni utawala wa uhakika wa mamlaka kuu. Ni saa ya kutoka na kufanya supernatural evangelism. Hallelujah. Ni wakati wa kutumia yote tulio nayo katika hilo jina. Tuna huduma ya upatanisho, tuna uwezo katika miujiza na ishara, vyote kwa hilo jina. Tunaweza leta ulimwengu kwa Yesu na kutawala katika uzima. Haleluya. Tutapost pale, takuja kuendelea wakati mwingine tukiwa na nafasi, lakini sio next week. Haleluya.